Namtaka Kaminza aweze kutueleza kitu kimoja kama wakili, wakati ambapo mtu anataka kuwekeza ama kuweka akiba, je, anaweza kushurutishwa kuwekeza katika sehemu fulani kama serikali, jinsi ambavyo Hinga na serikali ya Kenya Kwanza inataka tufanye?
Bado
Shukran. Na hiyo ndio shida moja ya hii pendekezo ya serikali ni kwamba kwanza watu wenye wanalazimishwa kuingia kwa hii scheme ni waajiriwa. Ule mwenye amejiajiri ama anafanya biashara namna zingine hajalazimishwa. Kwa hivyo ime target specific people which is employees. Hiyo ndio shida ya kwanza. Shida ya pili ni kwamba idea imeletwa ni kama ni housing, but baadaye tunaambiwa, na hii ni maelezo tunatoa kwa Hinga, kwamba unaweza withdraw your savings, we turn into a pension scheme. Now hapo kuna challenge moja kwa kisheria juu ukiangalia article 46 na article 40 inakupea your right to property and as a consumer the right to choice. Now hapa serikali ipei mwajiri option ya penye ana save. Juu kuna mtu so far ako na plan yake ya kuown nyumba na anasema nitasave na Safaricom Sacco ama Mwalimu Sacco, wananipea interest at 14% na amenunua shamba lake, anangoja pesa ikikua, anaenda anajenga penye anataka. Pia kuna element ingine yenye haijaconsideriwa kwa hii act, juu unajua tunapea incentives to developers, but individuals, mimi nikienda nijenge yangu, I'll still pay my 16% VAT. I'll still pay everything. Kwa hivyo mbona tunaegemea upande mmoja penye tunasaidia mabwenyenye kujenga, tunawapea incentives, na ile nyumba mimi naweza jenga mimi mwenyewe hiyo ya 2 million bado sipei the same incentives, nikiambiwa ukishamaliza kujenga kuja claim your tax refund.
Hinga, na hilo ni swali ambalo ningependa ulijibu Hinga, manake pia limeulizwa hapa na Wakenya wengi, kwa nini mnawaondolea vikwazo wawekezaji wa kibinafsi lakini huwezi kuondolea Kenya?
very, very valid. Very valid. Kwa sababu swali la muhimu sana. Hilo ni swali la muhimu.
Kisha nikimalizia, kuna jambo muhimu la kuelewa. Sheria vile hiko saizi ya Housing Development Fund, which is section 7 ya Housing Act, vile imetengenezwa saizi inamaanisha hii pesa mwajiri akitoa anapea National Housing Construction, inaweka under the National Housing Development Fund section 7. Now hiyo pesa iko under their control, okay? The National Housing Construction ndio iko na control ya hiyo pesa. Na ukiangalia section 6 inasema pia kuoneshana kwamba ndio iko na control, waziri ndiye anaamua penye hiyo pesa inawekwa.
Naam.
Kuna regulations wame developed under them, the Housing Fund za 2018. Ukiangalia some of the provisions zenye wanasema pale, kuna bands wameweka 19,000 maximum kwa 150. Kuna watu ambao wako outside those brackets wenye hawata qualify within the housing scheme. So kwa hao wenye hawa qualify within the housing scheme, sasa kipingamizi, kizungumkuti kwa sheria ni kwamba wamelazimishwa pia kuingia kwa shida ambayo hawana. Niko na nyumba, siko kwa within this bracket, na bado nalazimishwa na serikali ni contribute to what they are calling is a housing plan.
Wacha tuachie hapa.